Yanga ni bora tena, ya msimu inaweza ikawa bora zaidi kwa sababu Aziz Ki aliondoka, ligi haijaisha, lakini kwenye mechi zilizobaki Young Africans pengo lake sidhani kama lilionekana Stephane Aziz. Kama lilionekana ni kwa asilimia ndogo sana, na kuna wakati unaweza kuona pengo la mchezaji ni kwa sababu ulisha miss kumuona, lakini kiufundi hakuna pengo lake. Ameondoka mwingine nani? Ameondoka pia Kennedy Musonda. Musonda ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye klabu ya Yanga. Sasa ukisema pengo lako naliona ni kwa sababu ushazoea kumuona Young Africans, lakini kiufundi pia huenda pengo lake lisionekane. Ameondoka Khalid Aucho, yes, ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye eneo la ulinzi, kwa maana ya kiungo pale kati. Ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana ambao matumizi yake mengi ya akili yamenufaisha Young Africans kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini tukubaliane, Khalid Aucho ni mchezaji mwenye umri mkubwa sana. Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu uliopita kupata nafasi sana kwenye klabu ya Yanga. Lakini Young Africans imebeba mataji, Khalid Aucho kuitumikia Young Africans kwa mechi nyingi kwa sababu ya majeraha na changamoto za hapa na pale. Nafikiri kilichomuondoa kwa taarifa ambazo tuko nazo ni mkataba. Alikuwa na demand klabu impe mkataba wa miaka miwili, lakini klabu ilitaka impe mkataba wa mwaka mmoja. Wakashindwana huko, basi wakaomba mpaka awe kwenye sehemu ya ufundi wa klabu ya Yanga, kwenye benchi la ufundi. Lakini Aucho alisema yes, natamani Yanga naipenda, nimecheza kwa mafanikio, lakini niko na ofa ambayo hiyo ofa ilifanya sasa aende kuipambania kwenda kucheza nje, lakini ile ofa haikutiki kwa sababu ya shughuli za vibali za usafirishaji na vitu kama hivyo. Unanipata vizuri? Ikamlazimu abaki, na sasa hivi naelezwa kwamba muda wote atatangazwa wapi? Singida Black Stars. Lakini ni mchezaji mzuri sana. Lakini tukumbuke Aucho hawezi akacheza Yanga kwa misimu mitatu kwenye kiwango kile kile bora. Kwa ni nyakati sahihi kupatikana mtu mbadala wa Aucho. Amepatikana Musa Barakonte, tumpe nafasi, kwa sababu kipindi Aucho ambapo hapatikani, ikumbuke kuna wachezaji walikuwa wanacheza nafasi yake kina Duke Abuya, na timu ilikuwa inapata matokeo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho mimi nakiona hata kipindi hiki, hizi sajili ambazo zimefanyika Young Africans ni kwa sababu ya kuja kuongeza nguvu. Yanga bado ana nafasi kubwa sana kufanya vizuri. Kwa hiyo unaposema Yanga ni bora ama iliyopita ilikuwa ni bora, mimi bado nakwambia Yanga itaendelea kuwa bora kwa sababu Yanga wana watu makini sana. Ili Yanga isiwe bora, muondoe Engineer Hersi. Yeye ndio mbeba maono ile club, na tumeona maono yake inawapa Yanga heshima na furaha. Naamini hata wachezaji walioletwa ni wazuri sana. Musa Barakonte watu wanamjaji kwa mechi moja. Mchezaji hajajiwi hivyo brother. Kabisa kabisa. Nisikilize ninachokuambia. Hamna mchezaji hajajiwa hivyo. Na Young Africans haijengi kikosi. Young Africans inaboresha nini? Kikosi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Young Africans imemleta Musa Balakonte. Lakini kabla ya Musa Balakonte, Khalid Aucho alikuwa apate nafasi, alikuwa anacheza nani nafasi ile? Duke Abuya. Tafsiri sahihi, Musa Balakonte kama atashindwa kuingia kwenye kikosi cha Yanga, Yanga atamwambia usijali, kabla yako pia alikuwepo nani? Duke Abuya. Duke atazima pale, mambo yatakwenda nini? Vizuri. Kama ikitokea Musa Balakonte ameingia kwenye mfumo kwa 100%, Yanga atasema yes. Leo hii Yanga imewaongeza pia wachezaji wengine. Yanga imeongeza Lassine Kouma, namba 8 asilia, namba 8 Young Africans alikuwa anacheza nani? Dimba la juu. Mudathir Yahya, Mudathir mbovu. Lassine Kouma kama atashindwa kuingia kwenye mfumo kwa 100%, watamwambia kijana sawa, lakini kabla yako tulikuwa tunapata utimamu mzuri sana Mudathir, muda endelea, kijana jitafute. Ameongezeka pia mtu pale Frank Isik, beki wa kati. Kwani beki wa kati Yanga hawana mtu? Yuko pale, si ndio? Jobu na Baka. Asinki kama anashindwa kufanya majukumu yake vizuri, ataomba tulileta tu tuongeze kitu na tuongezee zaidi. Imeshindikana, kaa Jobu na Baka endelee na majukumu yenu. Si unanipata vizuri? Ameongezwa pia mtu mwingine, tufanye nani? Tufanye Chikola. Eneo la Chikola ni la pembeni, si ndio? Walikuwepo pale akina Maxi Mpia Nzengeli. Chikola kashindwa kuonyesha bana, kabla yako Max alikuwa yupo na anafanya vizuri sana, au wewe unamkataa Max? Yuko vizuri, ataendelea kucheza nafasi yake. Kwa Yanga hawatengenezi timu, Wanaboresha timu na kuongezea makali. Ikishindikana sio Yanga wamefeli. Sajili zikifeli Yanga bado hajafeli, Yanga bado ana kikosi bora, timu yao haijabomoka. Wachezaji ambao waliondoka wana umuhimu, lakini haimaanishi kwamba ule ndio ulikuwa uti wa mgongo wa klabu ya Yanga. Hapana. Ukibisha yatunze maneno yangu, tusubiri ligi ianze. Utaona watu watakavyoanza kuzungumza mengi. Leo hii ushaanza kusikia kabla hata ya tarehe 16 inatakiwa ipigwe dabi ya Kariakoo, si ndio? Ipigwe Ngao ya Jamii. So umeona mashabiki baadhi wanazungumza kwamba wanaishauri timu yao isipeleke timu mpaka GSM atakapoondosha nini? Udhamini wa hizo timu, si ndio? Mapema sana mambo yameanza. Utasikia mengi ligi inapoanza. Ni kwa sababu gani ya ubora wa Yanga? Tengeneza timu mkashindane uwanjani, sio maneno bro, yasaidii. Nisikilize mimi ninachokwambia. Yes.
Pengine kuna unaweza ukatazama kwa sasa kwamba Young Africans huenda akiingia msimu huu kuna maeneo fulani ambayo anaweza kawa ni hatari zaidi.
Yes, Young Africans ni hatari. Hata msimu wa jana, msimu ni hatari sana. Na miongoni mwa maeneo ambayo nakwambia ni hatari, tazama eneo ambalo anacheza Mohamed Doumbia ambalo litaleta hatari sana kwenye timu pinzani. Doumbia ni zaidi ya mchezaji bro. Nakupa tu historia fupi ya Mohamed Doumbia, ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Amecheza nje, amecheza Ulaya. Kulikuwa tuna matatizo ya kimaslahi na amerudi Afrika, hakucheza kwa muda mrefu. Young Africans tukaliona akamchukua mapema, akatrain na timu, ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Na Doumbia ameletwa na Stefan Kiaziz, ndio amempoint yule, leteni mali, ile mali na itawashangaza watu wengi sana Mohamed Doumbia. Lakini hata huyu Lassine Kouma miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Sana sana, atakwenda kushangaza watu. Narejea pia kwa mchezaji wa nyuma pale Frank Isik, miongoni mwa wachezaji wazuri sana kutoka Singida Black Stars. Historia yake inaonyesha alienda Ulaya, kacheza. Lakini kwa nini amerudi Afrika kwa umri mdogo kipindi cha corona? Ikashindikana. Watu wengi warudishwa kwenye mataifa yao naye akarudi. Corona inapita, unasubiri ofa, watu wana mipango mingine, timu bado hazikuwa hazijikava kwenye uchumi na vitu kama hivyo. Unanipata vizuri? Kwa hiyo yeye alipata pia nafasi ya kwenda Uganda, lakini si majeraha wala si changamoto zilizomrudisha Afrika. Ilimrudisha kipindi cha corona, akaenda Uganda akacheza misimu miwili, leo yuko Tanzania. Maana yake ana ABC kabisa za Ulaya. Bonge moja la mchezaji, Yanga amepata mtu. Alipata vizuri. Angalia yule Celestine Ecua. Miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Umri mdogo na kazi yake kubwa uwanjani. Kwa Young Africans kwenye maeneo ambayo nimekuambia ni miongoni mwa maingizo ambayo watakwenda kubadilisha vitu vingi na mtashuhudia vitu vingi sana msimu huu. Binafsi naona Young Africans kiendelea kuwa kwenye moto ule ule. Yes.
Nataka tumalize na hili bwana. Tuzungumzie kidogo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bwana, leo hii tumeona kuna taarifa zimevuja za kwamba jezi zao zimerushwa mtandaoni ikiwa bado hawajazindua. Hii inaleta maana gani? Kwa nini imekuwa hivi?
Mimi binafsi kwanza siamini kama zile ndio jezi za Simba. Yeah, binafsi siamini kama zile ndio jezi za Simba ambazo zinasubiri kutambulishwa.
Msemaji wa Simba mwenyewe kakiri kabisa kwamba ni zenyewe, lakini zimefanywa tu ujanja ujanja.
Sawa. Siamini kwa sababu sijaziona jezi za Simba. Nimeona jezi ambazo zinasemwa zimefanyaje? Zimevuja. Lakini kama kweli zikapotambulishwa Jumatano jezi za Simba ndio tukaziona ndio zile ambazo zimevuja, si sawa. Simba wana kila sababu ya kumsaka aliyefanya hivi, achukuliwe hatua za kisheria. Ni biashara bro, watu wameinvest billion of money kwa ajili ya biashara hizi za jezi. Wewe unakwenda kuvujisha jezi, unaziharibia thamani, si sawa. Binafsi siamini, lakini nitaamini kama hizi ndio jezi za Simba zitakazotambulishwa. Sasa zikitambulishwa ndio hizi, Simba waangalie chanzo cha haya na nani amevujisha, tafahamika tu. Kwa hiyo hata serikali kwenye hili, serikali ina mkono mrefu sana. Yes, wadhibiti bro. Ni biashara, watu wameweka fedha, unaliwe biashara za watu, hilo moja. Lakini kama Simba labda amevujisha wenyewe sawa, kwa sababu huenda nao wamevujisha kwa sababu umeona hata wao wametambulisha jezi zao, labda wanataka wazime upepo wa jezi za Yanga ili wazao wauze, hapo sawa. Na kama ndio wamefanya hivyo itakuwa ni changamoto, kwa sababu nasikia pia watu wanasema hivyo wengine. Lakini kama kuna mtu amevujisha, atafutwe, akamatwe, sheria za zichukue mkondo wake, kwa sababu si jambo zuri. Binafsi mtazamo wangu unavyoona. Yes.
Nadhani hii kufanya hivi inaweza ikasababisha ununuaji ukawa mdogo.
Inaweza kawa kwa sababu umepoteza raza na uhalisia wa jambo. Watu wanataka exclusive. Lakini pale tayari shazisambaka, siku zinapokuja kuzinduliwa watu washazichoka machoni. Jezi ya Young Africans kwa nini haikuvuja? Unanipata vizuri? Kwa nini haikuvuja? Na kwa nini imeuzika kama njugu hizi siku mbili tatu sasa ile jezi ya kijani? Ni kwa sababu mzigo mpya kila mtu anataka iangalie. Lakini ile mtu anaanza kwanza kuizoom vizuri kwenye simu ndio jezi ya Simba, itatoka kesho kutwa. Yaani picha tu linaanza mtu kashaichoka jezi kwa kuitazama. Yes.
Na kama ikitokea ikawa ni kweli, hii inaweza lawama ikaenda kwa upande upi? Kwa upande wa viongozi kwamba hawako makini, au inaweza ikaenda upande wa nani?
Uongozi hauko makini, yes, kwa sababu Wao si ndio wamekabidhiwa dhamana na wana Simba, na hivi vitu vyote viko chini yao, ama kuna shabiki na mwanachama wa Simba anatengeneza jezi. Kwa hiyo wao kwa wao watalaumiana na watamjua mchawi nani, watajuana tu nani amefanya hivi. Yes, lakini yote kwa yote viongozi ndio watakuwa wamezingua kwenye hili jambo. Mambo mengi, lakini pia kupitia zile jezi wameweka ajenda zao kwenye jezi, na ile ni nzuri kwa wafanyabiashara na ni nzuri kwa watu wa masoko, wanaelewa kwamba Yanga walitaka jezi zao ni lazima ziuzike. Yani afe kipa afe beki, lazima jezi ziuzike. Ndio maana wamezitengeneza na wamewapa watu maswali mengi na vitu vingi vya kujadili. Mpaka leo tunazungumza, umekuja Matole hapa na maiki yako kwa ajili ya kunywaji kwa sababu ya jezi za Yanga. Hiki ndicho Young Africans walikitarget kwa jezi zao. Wamefanya namna ili jezi zao zizungumzike zaidi na zaidi. Na wamefanikiwa kwa sababu ukitazama ile jezi ya njano, kuna ile pale tarehe 8 mwezi wa 3 2025 walisepa. Watu wanazungumza ushamba, watu wanazungumza ubunifu, watu wanazungumza kwamba kwa nini waandike jezi hivi kama kanga. Yaani ndio namna ambavyo timu ya masoko ikafikiria ni lazima hizi jezi ziwe gumzo, hizi jezi ziuzike. Ndio maana wameweka kionjo kama kile, tunazungumza na zinauzika. Kwa hiyo unapata kuona ni kwa namna gani Young Africans kwenye upande wa mauzo yao ya jezi bado wako very serious na wako vizuri kwenye kitengo pia cha ubunifu. Wanabuni vitu vizuri kwa sababu ya kufanya bidhaa yao iendelee kuwa hai sokoni na iendelee kuuzwa zaidi na zaidi. Mimi nafikiri iko hivyo.
Ukitazama Young Africans namna jinsi hivyo na ubora wake ulivyo nao, ukubwa wake, ilistahili kuandika vitu kama vile kama hiyo tarehe 8 mwezi wa 3, maanake moja kwa moja hii ni wamewalenga Simba kwamba wamewapa kijembe. Hii walistahili kufanya hivyo.
Inategemea. Young Africans ukiwauliza wenyewe watakwambia inastahili kuandikwa, na ukiwauliza mashabiki wa Yanga wanakuambia ni sawa, na huu ndio utani wetu sisi wa jadi, na watakwambia hii ndio historia ambayo tunataka iendelee kuishi ili hata vizazi vitakavyokuja watakaoshabikia Yanga tutakuwa na kumbukumbu. Kanunue jezi ya Young Africans iliyotumika mwaka 2025-26 msimu huo, tuliandika historia kwamba watani zetu walitukimbia. Kwa hiyo ni historia ambayo tunataka iishi pia hata kwa jezi zao. Yaani watu wakibishana sana, Simba mshai kutukimbia, mjatukimbia, watakupa historia. Ukikataa kwenye historia watakwambia kaitafute jezi ya msimu fulani, ina uthibitisho wa sisi kukimbiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo wanataka. Lakini watu wasiotaka, leo hii shabiki wa Simba lazima yeye pia atatengeneza maneno, atatengeneza taarifa za kwamba hii ni ushamba, hii haifai, kwa sababu sio kitu ambacho kinafanyaje, kinamfurahisha. Kwa yote kwa yote, inapendeza, haipendezi, inafurahisha, haifurahishi, inategemea unamuuliza nani na kwa wakati gani. Yes.
Hii inaleta maana kweli kwa upande wa ukitazama katika upande wao, kwa sababu mwekezaji ili andike kitu pale kwenye jezi yake analipia hela nyingi sana. Sasa wao kuandika neno kama lile kwenye jezi ambayo itaenda kutazamwa na watu wengi duniani, hii inaleta maana kweli, haiwezi kuleta labda shida kwa upande wa wawekezaji wao.
Haina shida kwa sababu mwekezaji pia naye anaweza akawa akafurahia iko kilichoandikwa kwa sababu ni sehemu yeye kupata pesa zaidi. Wako watu wananunua zile jezi kwa sababu tu yale maneno pale. Wako watu wanafurahia zile jezi kwa sababu yale maneno tu pale. Na jezi mpaka sasa hivi tunazungumza zinazungumziwa. Wewe mwenyewe kwenye jezi mada kubwa uliyotafuta ni nini? Ni yale maandishi pale. Mwekezaji ndo anazidi kwenda mjini. Kwa hata mtu asiyotaka kuiona hiyo jezi ataitafuta ili kuona hiyo maneno na maana gani. Wakati ukitafuta ile jezi utakutana na SportPesa mbele ya jezi. Wakati utafuta ile jezi utakutana na Jibusti huku nyuma ya jezi. Lakini chanzo cha kutafuta jezi ni kale katuneno ambacho kameandikwa ubavuni hapa kuhusiana na kijembe kwa mtani. Na hii ni nzuri kibiashara, ndio maana tunasema yani ni lazima ama ina kila sababu tuwapongeze Young Africans sasa kwenye kitengo cha ubunifu. Wamebuni kitu kizuri ambacho kimekuwa ajenda kubwa sana. Kimekuwa gumzo kwa kila mtu, anakizungumza, kila mtu anakiimba. Yani haijalishi unakizungumziaje, kwa mabaya ama kwa mazuri, ndivyo unavyoendelea kuipeleka ajenda yao ya jezi mbele zaidi. Yes.
Kwa upande wa wao wenyewe Simba na Yanga inaweza ikawa ni nzuri kwa kudumisha utani wao. Tumeona msimu uliopita wao Yanga katika jezi zilizopita zile waliandika, waliweka mkono wakasema ni 5.
Waliweka mkono wa tano.
Lakini tumeona Simba nao walikuja na neno nasema ubaya ubwela. Pengine katika maneno yao wanayozungumza yanaweza yakawa yanafanya kufanya ule utani uendelee kudumu zaidi na kupendeza.
Yes, ndo maana ya utani. Yaani utani kuna wakati unatakiwa utaniwe utani wa ngumi ili ujisikie uchungu. Yaani ndo maana utani. Na ili utani uendelee kukua, utakapoumwa na utatafuta utani mzuri wa kumtania mtani wako. Simba ile slogan ya ubaya ubwela ni kwa sababu walisema kwamba sasa hivi wanataka kwenda kushindana, yaani ubaya ubaya kwenye matokeo, watapambana kufa na kupona.
Afe kipa, afe beki, kwa njia yoyote upate matokeo. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja upate matokeo. Ndio wakaleta na kauli ya ubaya ubwela. Lakini Young Africans ile tano ni kwa sababu ya kumtandika mtani. Walimpa kipigo cha mama mkanye mwanao mazoea sio mazuri, mabao 5-1. Na wao ndio maana kamweka kwenye jezi yao. Ilizungumza hivyo hivyo. Yanga amekosa cha kuweka, huu ni ushamba. Jezi nafanyaje? Lakini jezi ziliuzika. Wadhamini walifaidika. Na hivi ndivyo ambavyo tunazungumza sasa hivi. Iko ambacho nakiona kwako ndio sababu pia jezi hiyo kuuzika. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu hivyo hivyo, yani vidokezo ama vichombezo vile vitatu ambavyo vinawekwa ndivyo ambavyo vinawafanya watu wazipende zaidi, wazitamani na wazinunue kwa ujumla. Yes.
Kwa mtazamo wako, pengine Yanga ndo hicho kilichotolewa msimu huu ndicho walichokitazamia kwa mwekezaji wao mpya, kwa maana mzabuni, pengine walitarajia kikubwa zaidi hapo, au hiki kilichotoka msimu huu ndo ni kizuri zaidi ambacho walichokitazamia kutoka kwa huyu mzabuni mpya?
Kila kitu ni malengo na mipango. Hizi ni biashara pia za watu. Nashindwa ama nitachelea kuzungumza kwamba hujakitarajia, na ndio kitu ambacho amekitoa. Kwa sababu ikumbukwe jezi zimetengenezwa ili ziuzwe na watu wameweka fedha ili kutengeneza hizi jezi na wao wana target kupata fedha. Kwa hiyo tafsiri sahihi ni mpango sahihi wa watu, ni mpango sahihi wa makampuni, mpango sahihi wa Young Africans na wote waruhusiwa kwenye jezi, kwa sababu walikaa wakadiscuss wakaona inafaa, wakaleta sokoni na jezi inauzika. Ukitazama mauzo ya jezi za Yanga kwa siku mbili unaona kabisa yes, Young Africans wanapata pesa kupitia nini? Jezi zao. Tafsiri sahihi, kuna watu ambao wamediscuss na wakaona kitu kinafaa. Na kikubwa jezi zao za msimu umeona zimepunguza makorokoro mengi. Ni jezi ambazo ziko smart, yani havina vitu vingi. Kwa hiyo designer wao wamefanya kazi nzuri na jopo la watu wengi walioketi kwa ajili ya taasisi wakapitisha, basi ni kitu kizuri, haina haja kuwa support. Na zinapokuja issue za biashara, wengi tunafeli, tunapenda sana kukosoa biashara za watu. Yaani tunapenda sana kuzididimiza na kuwa brand biashara za watu. Binafsi kama unapenda kitu unakisupport kwa kukinunua ama kukisifia. Lakini ukishindwa kusupport biashara ya mtu usiue, kaa kimya. Ndio maisha yalivyo. Kwa sababu hata leo Matole wewe na kusupport hapa, nazungumza kwa channel yako na kusupport, si ndio? Na mimi nina biashara zangu utanisupport. Lakini kama sitaki kusupport Matole, sikuzungumze vibaya kwa sababu nitakuharibia fans wako. Nitakuharibia watu ambao wana heshima, watu wana maono, watu ambao wana matumaini makubwa na Matole TV. Kwa hiyo lazima nikae kimya. Ndio maana nasema mimi binafsi naona ni kitu kizuri, ndio maana kinatembea sokoni. Hatuwezi kukaa na si nzuri ifikie watu wote ambao wana mtindo wa kudisappoint vitu kama jezi za Simba zikitoka, jezi za Yanga, sio, yani watu wana mtindo. Hizi ni biashara, watu wamewekeza fedha. Ukiona uwezi kuisupport, kaa kimya, kwa sababu hizi ni biashara na huu ni uchumi wa klabu, na tunapiga kelele timu zetu zifanikiwe kwa sababu ya hizi jezi. Zikiuzwa, mapato yanaingia kwenye hivi vilabu, yanaingia kwa wadhamini, na wao ndio wanapata nguvu ya kuwekeza zaidi, ya kusajili wachezaji. Kwa hiyo binafsi naona ni ubunifu mzuri, na ndio maana hata wanachama na mashabiki wa klabu yao.